Arkibishi Mardari, karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Kipindi hewani ni Profile. Sasa hapa tutakwenda kufahamu historia ya moja kati ya Bongo Flava star maarufu kweli kweli, kijana ambaye ni Kimoda Arkibishi, anawakilisha vyema sasa katika gemu ya mziki, naye anafahamika kwa majina Ibrahim Abdalla Nampunga. Huyu ni msanii ambaye anafahamika alimaarufu kama vile Ibra, ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi nchini Tanzania, kama vile akiwa mwandishi lakini pia na mwimbaji. Mara nyingi amekuwa akifanya vizuri katika nyimbo zake tofauti ambazo amekuwa akizitoa, lakini pia ameweza kusainiwa chini ya record label ambayo inafahamika kama vile Konde Music Worldwide. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kijana ambaye Arkibishi basi moja kwa moja anaweza kufanya vizuri, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanasimamiwa ama wako chini ya msanii mashuhuri na nguli kabisa afahamikaye kwa jina la Harmonize. Sasa kwa hiyo utaweza ukaona kwamba hii imekaa pozi tena pozi kibisha. Lakini pia historia ya Ibra ama historia ya msanii huyu Ibra ni kwamba ameweza kuzaliwa tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 1998. Sasa hii inakadiriwa mpaka hivi sasa atakuwa na miaka kwenye 24 hivi, kama atakuwa labda anaelekea 25 kama kuna miezi fulani labda ilikuwa imebakibaki. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba bado ni kijana mdogo, lakini ameweza kupata fursa ya kuweza kukanyaga, lakini pia kuweza kufika mbali zaidi. Arkibishi basi hii imeweza kukaa maridadi pozi tena pozi kibisha. Lakini pia msanii huyu basi elimu yake ni elimu ile ya primary ama tunasema elimu ile ya awali kabisa ya msingi ya muhimu zaidi, na ameweza kusoma shule moja inaitwa Lukokoda Primary School ambayo inapatikana huko Tandahimba, Mtwara. Sasa kwa hiyo huko aliweza kuanza kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2011. Sasa aliweza kuchukua elimu yake ya shule ya msingi ama tunasema elimu yake ya msingi kabisa. Kwa hiyo akaweza kupata elimu hiyo. Basi baada ya kuweza kupata elimu yake ya elimu ya msingi ama tunasema elimu ile ya muhimu zaidi, moja kwa moja alikosa karo ama tunasema alikosa uwezekano wa kuweza kuendelea na shule ya sekondari, na hii ni kwa sababu ya mambo yalikuwa hayajakaa vizuri. Sasa kwa hiyo kabla hajaweza kuingia katika tasnia ya mziki ama tunasema tasnia hii ya uimbaji wa mziki wa Bongo Flava, moja kwa moja basi aliweza kuanza kama vile machinga ambaye alikuwa akiuza nguo. Sasa kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba alianza na haso, lakini pia aliweza kuanza kujitafutia yeye mwenyewe riziki ambayo mwisho wa siku ataweza kumsaidia na mama yake. Lakini kipaji chake kiliweza kuonekana akiwa na umri wa miaka 8. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba Arkibishi basi ni kwamba ni kipaji ambacho kiliweza kuanza toka akiwa mdogo. Sasa lakini pia alikuwa akipenda kuweza kuimba nyimbo za wasanii wengine ambao walikuwa ni mashuhuri na maarufu akiwa na umri huo wa miaka 8 sasa, ambayo mpaka leo hii basi imekuwa ni moja kati ya kipaji kikubwa ambacho kinafanya vizuri katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava. Sasa kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba ni kitu ambayo imekaa Arkibishi basi maridadi pozi tena pozi kibisha. Basi baada ya kuweza kumaliza masuala mazima ya shule na alipoanza biashara hii ya kuweza kutungua mizigo mfano kama vile nguo na kuuza na kuzunguka huku na kule akiwa kama vile chinga, basi anko yake ambaye anafahamika kama vile Mabroku Nyoya aka Bwana Duke Boy, yeye alikuwa mara nyingi akimsikia kwamba huyu kijana anaimba ama tunasema anapenda kuweza kuimbaimba, ingawa alikuwa anaimba nyimbo za wasanii wengine. Na hii moja kwa moja basi Duke Boy ikaweza kumsaidia kuweza kugundua kipaji cha msanii huyu aitwaye Ibra sasa, ambaye kwa sasa ni maarufu lakini pia anafanya vizuri sasa. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo iliweza kusababisha Bwana Duke Boy aweze kuona ya kwamba kuna kipaji, na atakuwa ni msanii mzuri zaidi hata kama akiweza kusimama na kutunga nyimbo zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo akawa tayari na akaweza kuamua kwamba yuko tayari kuweza kumsimamia Ibraah ili aweze kutusua ama kwenda mbali zaidi katika tasnia hii ya mziki ama kuweza kukuza kipaji chake. Sasa kwa hiyo ni kitu ambayo Arkibish basi ilikuwa imeweza kukaa vizuri, lakini pia hii iliweza kuonyesha mwanga upande wa msanii huyu Ibraah ya kwamba iko siku moja basi atakuja kuwa msanii mkubwa zaidi. Kwa hiyo akiwa anahangaika huku na kule kwa ajili ya kuweza kutafuta riziki ambayo pia itaweza kumsaidia na mama yake, na kwa sababu alikosa msaada wa kuweza kuendelea na shule kwa sababu pia baba yake hakuwa na kipato, lakini pia tayari walikuwa wametengana na mama yake. Kwa hiyo alikuwa anashughulika zaidi kuweza kuhakikisha kwamba anamlea mama, lakini pia na yeye mwenyewe anatafuta kipato huku na kule, huku akiendelea kuhangaikia na masuala mazima ya kipaji chake. Basi kwa bahati nzuri basi bwana Duke Boy aliweza kupata nafasi ya kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao ni wa muhimu katika swala zima la bunge, na ilikuwa ni huko Tandahimba. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakaa karibu zaidi na miongoni mwa wale watu ambao ni wabunge. Kwa hiyo hii ikaweza kutengeneza asilimia kubwa sana ya Ibraah kupata uwezekano wa kuweza kwenda kupiga kampeni kwenye yale majukwaa ya kampeni. Basi alikuwa akisafiri pamoja na wao kwa ajili ya kuweza kuonyesha kipaji ama tunasema kuweza kuonyesha uwezo wake mzuri alionao katika swala zima la sanaa. Sasa kwa hiyo ni kitu ambayo ilikuwa imekaa Arkibish maridadi pozi tena pozi kibisha. Basi akiwa huko Mtwara ama akiwa huko Mtwara anaimbaimba, basi alikuwa anapenda zaidi kuweza kushiriki katika baadhi ya mashindano mengine tofauti tofauti ambayo mshindi alikuwa akipatikana, basi anaweza kupewa zawadi ya smartphone ama simu janja ambayo inakuwa ni ya kupiatira, wengi wanasema ni simu ile ya kugusagusa, lakini pia alikuwa akizawadiwa na shilingi 100,000. Sasa Ibraah aliweza kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakifanya vizuri ama tunasema kipaji chao kilikuwa kikiwagusa wengi, lakini pia alikuwa ni miongoni mwa wale vijana ambao ni 36 waliokuwa wakishinda ama waliokuwa wakiwa washindi katika mashindano hayo. Kwa hiyo hii ilikuwa inampa zaidi nafasi kubwa ya kuweza kuingia katika show mbalimbali, kuweza kuperform katika majukwaa tofauti. Sasa na hii ni kabla ya kuweza kumfikia Harmonize. Sasa baada ya kufika mwaka 2016, basi Duke Boy aliweza kumwahidi Ibraah ya kwamba siku moja basi ikiwa ni nafasi nzuri Arkibish, basi nitaweza kukutanisha wewe pamoja na msanii Harmonize. Na hii ikaweza kwenda zaidi, basi Arkibish, basi Mungu akaweza kuweka baraka zake pale. Mwisho wa siku kijana huyu Ibraah akaweza kuwa chini ya Harmonize, lakini ilianza ni kama vile kitu ambayo inaweza ikawa si ya uhakika sana, na hii ni kwa sababu bwana Duke Boy aliweza kuwa ni miongoni mtu maalumu ambaye anaweza kumwendesha mama yake na Harmonize. Sasa ama tunasema aliweza kuwa dereva kwa upande ule wa Harmonize kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo mwaka huo 2019 basi alipopata nafasi hiyo ya kuweza kuwa dereva wa mama yake na Harmonize, moja kwa moja basi Duke Boy akaweza kumwita Ibraah ya kwamba embu njoo basi tuweze kukutanisha na Harmonize, njoo katika studio hii ya Harmonize ambayo inapatikana hapa Sinza. Basi moja kwa moja Arkibishi kijana akaweza kujichangachanga na mwisho wa siku akaweza kufika sehemu hiyo ambayo kulikuwa na studio, na ndipo kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kukutana na producer ambaye anafahamika kama vile Bonga, na mwisho wa siku producer huyo aitwaye Bonga akaweza kumwambia kwamba Ibraah, ni vizuri ukaweza kuimba ili tuweze kukusikiliza, basi una kitu gani ambacho umeweza kubeba ndani yako Arkibishi, hata kama tukianza kufanya kazi na wewe basi moja kwa moja tujue una kitu gani ama una kipaji gani. Na ndipo alipoanza kuimba, lakini pia ndipo alipoanza kuweza kusikika na watu wakawa wameweza kumsikia vizuri, na mwisho wa siku ni kitu ambayo ilikuwa imekaa Arkibishi pozi tena pozi kibisha, lakini pia hii ikaweza kuonyesha kwamba Ibraah ana kipaji ndani yake ama tayari ana kitu ndani yake kikubwa zaidi. Kwa hiyo hii ikatengeneza nafasi kubwa ya kuweza kuendeleza kipaji chake zaidi. Baadaye basi Duke Boy aliweza kumpatia Kiasi cha shilingi 50,000 producer Bonga, ya kwamba naomba umwandalie kijana yangu, basi uweze kumwandalia nyimbo ambayo mwisho wa siku hii nyimbo utakuwa ukiipiga hapa studio, ambayo pia Harmonize akiwa amefika hapa studio, basi Arkibishi utakuwa ukiweka wimbo huu, na mwisho wa siku huu wimbo uliweza kuwa mzuri, na Harmonize ndipo alipoweza kusikiliza wimbo huu na akauliza kwamba ni nani ambaye ameuimba. Basi moja kwa moja akaambiwa ni kijana fulani ambaye amekuja hapa studio, na wimbo huo uliweza kutolewa na ndio ulikuwa ni wimbo wa kwanza kabisa unaofahamika kwa jina la Nimekubali mwaka 2020. Basi moja kwa moja wimbo huo ukaweza kuachiwa na ukawa ni miongoni mwa nyimbo ambazo ziliweza kufanya vizuri, na hii ikaweza kuwa ni safari ya kuanza kwa msanii huyu Ibraah. Kwa hiyo aliweza kutambulishwa moja kwa moja na nyimbo, lakini pia aliweza kuja pia na moja kati ya album ama tunasema EP, extended playlist, ambayo iliweza kutolewa ikiwa inafahamika kwa jina la Steps. Kwa hiyo hii ikaweza kumleta vizuri zaidi na ukaribu zaidi masikioni pa watu wengi, na aliweza kufanya na wasanii wakubwa mfano kama vile wakina Skiibii, Joy Boy. Basi hii ni kitu ambayo iliweza kuwa pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba ni kitu ambayo ilikuja ikaja kuwa kubwa, na mwisho wa siku akaweza kufanya moja kati ya kolabo kubwa ambayo iliweza kumtambulisha vizuri zaidi Ibraah, nyimbo ile ya One Night Stand ama tunasema nyimbo ile ambayo aliweza kufanya na Harmonize. Hii ilikuwa ni kubwa zaidi. Moja kati ya nyimbo ambazo Ibraah amesha kuzifanya ama tunasema Ibraah ameshawahi kuzirekodi na zikafanya poa, kuna nani, kuna Subira, lakini pia kuna Wawa, kuna Njiwa, kuna Wandoto, kuna One Night Stand, kuna Nimekubali Sawa, My Queen, Nitachelewa, Magufuli, lakini pia Hayakuhusu na nyimbo nyingine nyingi ambazo zilikuja kuweza kufanya vizuri. Sasa kwa hiyo ni kitu ambayo Arkibish basi iliweza kuwa imekaa pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo huyu ni msanii ambaye anafahamika kama vile Ibraah, ni moja kati ya miongoni mwa wasanii ambao ni wachanga lakini pia wanafanya vizuri zaidi. Ameshafika kwenye level ambazo tunasema anaweza akashindana na watu ambao walitangulia kwenye game, na hii ni kwa sababu ana uwezo mzuri wa kuimba, lakini pia anafahamika kama vile New School King ama tunasema mfalume wa shule mpya sasa. Kwa hiyo utaweza ukaona kwamba Arkibishi imekaa pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo huyu alikuwa ni kimoda wako kabisa fahamikae kama vile Ibraah ama tunasema Bwana Ibrahim Abdalla Nampunga kwa jina lake lingine ambalo ni la nyumbani kabisa ama tunasema la kuzaliwa ambalo amebatizwa ama tunasema ambalo ameweza kupewa na wazazi. Sasa nikutakie kila laheri, niseme asante Arkibish. Basi tuweze kukutana tena katika profaili nzuri nyingine ambayo tutaweza kukutanisha hapa na mastaa kibao ambao tutakuwa tukielezea kuhusiana na historia zao, lakini pia na yale ambayo wameweza kuyapitia katika tasnia hii ya mziki, lakini pia na makubwa ambayo wamekwisha wahi kuyafanya. Arkibish, basi mimi sina la ziada, niseme asante na bye bye.